Leo umetoka ushindi na mabao 2-1. Ushindi wa leo pengine tutarajie nini huko mbeleni tunakokwenda?
Ya, nafikiri kwanza tunamshukuru Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata. Ni matokeo ambayo tulikuwa tunahitaji sana, na nafikiri mwenyewe mmeona jinsi tumepambana, lakini bado tungaliki na mechi nyingine hapa nyumbani. Tunaomba Mungu tena atusaidie na mechi ya Jumapili tuweze kupambana hivi hivi tupate ushindi kwa nguvu zake na kwa support ya mashabiki ambao wametupa, tunafikiri kama tunaweza tukashinda mechi hii.
Unatarajia pengine tathmini yako ilikuweje mpaka mnapoteza mechi takriban tatu mfululizo pasipo kupata matokeo?
Ya, hayo ni matokeo ya mpira huwa yanatokea. Sisi ni yetu tunakuwa ni kushinda, lakini Mwenyezi Mungu ndio anakuwa amepanga matokeo ya kushindwa. Nafikiri cha muhimu ni kusahau yaliyopita, tupambane game ambazo ziko mbele, tusahau mechi ambazo tulimpoteza. Nafikiri hivi bado tuko na mechi kama sita, tukipambana hizo mechi sita zitatusaidia sana kuweza kubakia ligi kuu.
Unafikiri sasa wapi mlikuwa mnakosea zaidi kiufundi kama nahodha?
Ilikuwa tu ni matokeo ambayo yanatokea kwa kimchezo. Nafikiri siwezi kusema kama tulikuwa tunakosea wapi. Matokeo yote yanawezekana kwenye mpira, ndio maana leo tumejitahidi kupambana ili tupate matokeo mazuri.
Mashabiki walikuwa wameshakata tamaa na timu kwamba inaweza ikashuka daraja, pengine kwa ushindi huu wa leo wategemee nini zaidi?
Ya, nafikiri mashabiki wa hiyo ni haki yao, inabidi tupambane ili tuwape matokeo, na kwa support ambayo wanatupa leo nafikiri kama tutaendelea tunapambana na watazidi kuja kwa wingi ili watupe support zaidi na zaidi.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mpira umemalizika salama. Tumecheza kama jinsi mlivyoona, vijana wetu wamejitahidi kupigana kufa na kupona, lakini hatukuwa na bahati ya kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa leo.
Kiufundi pengine unaizungumziaje game dakika 90 kwa ujumla?
Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Tumeweza kufanya kosa dogo, wameweza kupata bao la pili. Lakini unaona sisi tulitangulia kuanza kufunga alafu wao wakawa wamerudisha. Ni makosa madogo madogo ambayo yanatugharimu kuweza kuhakikisha tunapoteza mechi.
Mchezo wako wa pili kanda ya Ziwa unapoteza. Plani yako kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri mechi za Ziwa ni ipi?
Bado tunapigana katika mechi hizo zilizosalia tuweze kuona tutafikia wapi.
Pengine
Hizi mechi ndio zimeshakisha na ndio tumepoteza, hakuna namna nyingine yote. Kwa hiyo tunaendelea kujipanga kuweza kuhakikisha hizo mechi zilizosalia tunaweza kufanya vizuri.
matumaini yakoje katika kubaki kwenye ligi kuu?
Narudia tena kusema matumaini bado yapo, kwa sababu hatujaachana sana. Kama leo wameshinda, wametupita pointi kama 3. Kwa hiyo tunao uwezo wa kuweza kuhakikisha timu inasalia katika ligi.
Mpaka kufikia hivi sasa ligi unaionaje?
Ligi kwa kweli ni ngumu kwa ujumla, toka mwanzo mpaka kufikia hivi sasa ligi ni ngumu. Naona jinsi watu wanavyopigana, wanapigana kuna nini kupata ubingwa, na sisi tunapigana kutokushuka daraja.